Si mnaishi nyumba moja nyie? Sema ni yeye akitoka mimi nimeingia dawam, sio yeye akiingia hivi mimi nimefanya hivi nimetoka hivi. Hawaonani shekhe wiki labda mpaka waonane, yani bisudfa au qadara Allah wa shaa faal. Haya ndugu zangu Waislamu, haya kitu muhimu vile vile ndugu zangu Waislamu, nasema ni kuona vile vile katika nyumba zetu mambo ya utani, na hili jambo muhimu vile vile ndugu zangu Waislamu, mambo ya utani katika nyumba. Yani nyumba daima iliyokuwa ina ugumu daima ni nyumba yenye mashakil. Nyumba ya mme asiyecheka ni nyumba yenye mashakil, kwa sababu kuna nyumba na nyumba, ndugu zangu Waislamu, zipo nyumba za aina hii, tallahi, watoto na mke wanakuwa katika raha, yule baba jabari akiwa nje, ikifika karibu atarudi, basi zitasoma kula a'udhu bil falaq mara 7 7 kila mtu wa nyumba, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa wa dhara wa bara. Baba wanamsomea baba yao atarudi, kwa sababu anajua toka atapoingia yule baba paka atapotoka tena nyumba haina raha, hakuna kucheka, hakuna kunini, maamri tu, nenda, shuka, leta, peleka, fanya, basi marsum baada ya nyingine. Nyumba za hivi zipo hazipo ndugu zangu? Yeye gazeti tu, CNN, Aljazeera.com, na hacheki shekhe, mdomo umeshapinda tayari, umeshalemaa mdomo kwenda chini, tafikiri mwezi wa Ramadhani kwenda chini hivi. Hacheki na watu, hacheki. Kwa nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, akitoka katika safari zake, unajua wanampokea ni nani? Msalieni Mtume. Wanampokea Mtume ni nani ndugu zangu Waislamu? Watoto wadogo wadogo, hao ndio wanampokea. Anambeba mmoja kifuani, mmoja mgongoni, anawatolea ulimi wake Mtume na wanauchezea. Mtume huyu ashraf khalqillahi ila Allah, kile kuzomea kutoa ulimi ile, anatoa ulimi wake sallallahu alaihi wasallam, na watoto wanakuwa wanafurahia ule wekundu wa ulimi wake sallallahu alaihi wasallam au wardi yake, na wanauchezea sallallahu mtume lisanu sharif sallallahu alaihi. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa anasema sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akitakia watu wa nyumba kheri, basi huingiza ndani ya nyumba hiyo upole. Ina maana watu wake watakuwa nini? Wanahurumiana, wataratibu, wenye kuoneana huruma, eh? Utaona nyumba hii watu yani mtu akiwa nyumbani, unajua mimi kuna watu namna, na nahisi labda hata wengine hapa tupo sisi hapa sasa hivi tupo aina mbili. Kuna wengine tunatamani kweli kurudi nyumbani, saa ngapi huyo shekhe atamaliza turudi nyumbani, na kuna wengine mimi naona bora leo tukae hapa hapa mpaka asubuhi, kwa sababu nikirudi katika ile nyumba lile kweli sio kweli ndugu zangu Waislamu, eh? Kwa sababu lazima ukifika mlangoni usome bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, a'udhu bi kalimati llahi tammat, afu ndio unaingia. Bila hivyo usalimike shekhe. Umepewa ruhusa mpaka saa ngapi uende kusikia mawaidha? Umerudi nusu saa kabla, mbona umechelewa? Astaghfirullah, nimejitahidi kuwa sema nimechelewa. Nilikupa kabla, yani naanza story zingine kutunga mastori mengine kabisa. Lakini muhimu ndugu zangu Waislamu, muhimu katika nyumba zetu ionekane kwamba hata watoto wetu au wake zetu au waume, na jambo la mume na lijie kwanza, watoto na mke. Watoto lazima wanapotoka aage na aombe ruhusa. Watoto wetu leo wanaaga namna gani? Mama ukimtaka unasikia wanaaga namna gani watoto wetu? Mama ukimtaka nipigie simu. Sio kama mama naomba mama zamani, eh? Mama naomba naenda kwa Saidi, mama naomba mama amna kutoka anakaa he wallah, maskini zamani, maskini Allah yarham ayyam zamani, semeni amin amin ya rabbal alamin. Siku zile, tilka al-ayyam, tilka al-ayyam, dhaka zamanan kunna bihi nal'abu wa dha zumainu bina yal'abu, ile zamani ile. Sasa leo mtoto asema mama ukimtaka unayo namba yangu 92924226 nipigie. Lakini ile nyumba zikae sawa, nyumba iwe nyumba ya Muislamu, mtoto lazima anapotoka aombe ruhusa. Tena hiyo ruhusa Sio kama anamwambia mama natoka. Mama au baba ana khiari kukubali au kukataa. Sio mtoto ampande mama kichwa amri kwake, hapana. Nasema ndugu zangu Waislamu, chuma kiwai kabla hakijapoa, kiwai chuma cha moto kabla. Kama sio sisi, nitarudia tena, hawa watoto wadogo kesho wazuri wajue kwamba kuna istidhan. Wewe mwenyewe angalia watoto wako katika hizi channel wanaangalia nini, kwa sababu wanayoona ndio wanayatabiki kwako wewe, kwa mzazi wako, kwa mzazi wao, wanayafanya moja baada ya jingine. Ndio maana tunakuta watoto wetu leo mpole sana, siku ya pili kaota mapembe. Vipi? Jana kaona filamu ya upole, leo kaona filamu ya ushari. Si unafahamu? Sasa amechagua katika ile filamu kuona nini? Awe ile batal li shari lile hero. Maana kwa hiyo unamwona mtoto TV channel kabati la madhambi linambadilisha mtoto litakavyo, na ndio linalomlea. Na kitu muhimu ndugu zangu Waislamu, yote muhimu naona leo, kitu muhimu, kwa sababu ni nyumba ya Muislamu. Nasiha ndugu zangu Waislamu, hasa kwa kina mama, na nasema kwamba kuhusu mume kwanza, kuhusu mume kabla sijasahau. Mume anapotoka, tumesema mke na watoto wanaomba ruhusa, lakini mume anapotoka sio kwa sababu yeye ni mume, mke na watoto hawajui yuko wapi. Hapana, ni vizuri amwambie mke wake, ninakwenda pahala fulani, natoka, ukinitaka utankuta kwa fulani, sio 92924226 Utanikuta sehemu fulani, utanifuate sehemu, ukinitaka utakuwa kwa jirani, utakuwa na marafiki zangu, utakuwa huku, utakuwa huku. Apate habari watu wa nyumba wajue. Wewe ukitokewa na kitu watajua kwako. Labda umeumia peke yako sehemu fulani, telefoni lako lina ringi tu, lina ringi tu mpaka linaisha betri, watu hawajui kwako. Angeaga wangejua kwako, wasingejua. Ndio muhimu jambo hili, lakini kutoka toka tu hivi hivi inakuwa haina maana. Masala ya mwanamke kufanya kazi, masala ya mwanamke kufanya kazi, kwanza asili ya mwanamke katika sheria, waqarna fi buyutikunna, akae nyumbani. Lakini vile vile wanawake katika enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walitoka katika jihadi. Mwanamke hafanyi kazi ila kama ana dharura ya hiyo kazi, ni dharuri kufanya hiyo kazi, la sivyo wanawake wangapi ndugu zangu Waislamu, katika wanawake, msikasirike na kutakieni khair, nasema qala Allah qala Rasulullah, sio kama mimi nataka jamani nani mkae majumbani, Najitetea eti. Asili ya Uislamu ni kwamba mwanamke ameamrishwa kae wapi? Nyumbani. Na wanawake wangapi ndugu zangu Waislamu, wanawake wangapi walikuwa kwanza wanafanya kazi walipo kama nyumbani kwao, na watoto wao wakasema hapa ndiyo pahala petu kumbe, na wakanini na kitu muhimu cha kuelewa ni kwamba mwanamke atakayekubali akakinai kama hana dharura hiyo kazi. Kuna wengine wanafanya kazi ni mtindo tu, basi tu niende kazini nirudi, au naogopa. Kuna wengine wanasema kabisa, wallahi wa tilka al-ayyam, naogopa ile mume likiniacha sijui nitakwenda wapi. Bwana anakupenda, wallahi simwamini huyu mume, wallahi simwamini, akiniacha na mimi nimeacha kazi basi margea. Kwa hiyo bora nishike kazi, bora nishike kazi kuliko kukaa nyumbani. Lakini nakwambia kabisa, angalia katika kisa cha Nabiullah Musa alayhi salam. Nabiullah Musa alipomkimbia Firaun toka Misri na kukimbilia Madian, alikuta pale katika kisima kuna mabinti wawili wanataka nini? Kuchota maji, watoto wa Nabiullah Shuaib. Lakini wamekaa mbali kwa sababu kuna zahma pale, watu wengi hawawezi kusogea karibu na kisima. Mtume Musa alayhi salam alipoona, na alikuwa na ni nguvu wanazo za ajabu Nabiullah Musa, akawaenda pale na nini, nasema sisi wallahi tunasubiri kwamba watu wamalize kuchota, sisi tutachota baada yao, kisha kwa sababu baba yetu wa abuna sheikhun kabir, baba yetu mzee, mtu mzima, Abu Nabiullah Shuaib. Sasa Nabiullah Musa alayhi salam akaenda kwa nguvu zake akawachotea maji, wakapeleka maji nyumbani. Kitu gani kiliwatoa mabanati wawili hao? Dharura. Wanasema baba yetu ni mzee, ina maana ingelikuwa baba yetu sio mzee wasinge toka. Jambo la pili, wakaenda kumwambia Nabiullah na Shuaib kwamba tumepata mtu hivi na hivi na hivi, kama qawiyun amin, mpatie kazi. Inna khayra man istajarta alqawiyul amin, alqawi mwenye nguvu na mwaminifu.
Sasa walipokuja na kumwambia Nabii Musa.